Namna ya kujenga Zanzibar yetu. Tuhakikishe kwamba sote tuna wajibu wa kufanya hivyo. Asitokee mmoja akaona mwingine ana nguvu zaidi na mwingine mnyonge zaidi kwamba yeye hastahiki. Sote tuna haki ya kusimamia ujenzi wa Zanzibar. Safari hii ni ndefu na ina mambo mengi, lakini tukishikamana, tukishirikiana, hakuna kisichowezekana. Tutaweza, na mimi naamini tutapata mafanikio makubwa. Azma yetu serikali ya awamu ya 8 chini ya kiongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni nzuri sana. Nia yake ni njema na sisi nia zetu ni njema. Na nyinyi naamini wananchi nia zenu ni njema. Tushirikiane. Muendelee kutupa mashirikiano, tuendelee kusaidiana kuhakikisha kwamba kazi hizi zinafanyika kwa mashirikiano makubwa na mwisho wa siku tunapata matokeo chanya ili tuweze kufanikiwa katika maeneo yetu.
Viongozi wetu tunachowaeleza, mtasema sana, mtayasikia mengi, lakini nyinyi ni wazee. Kwa daraja mlionayo, hata kama nje kuna watu wana umri kubwa kuliko wa kwenu, lakini kwa nafasi zenu nyinyi ni wazee. Mnapaswa kuyavumilia, mnapaswa kuyameza. Na Waswahili wanasema utu uzima ni dawa. Simamieni kauli zenu, simamieni mipango yenu, endeleeni kuijenga Zanzibar. Kila mtu anaona, pamoja na sisai haya sikushughulishi. Mtume wa Allah ambaye hakuna mtukufu kuliko yeye, na aliitwa kichaa, aliitwa mwendawazimu, aliitwa mtunga mashairi, aliitwa mgonjwa wa kifafa, yani matusi ya maneno mbalimbali ya namna mbalimbali makubwa. Lakini alichokisema hata Taif alipokwenda akapigwa mawe, Allah akamtuma Jibril, hebu kamuulize Muhammad ni wafanye nini hawa? Jibril akaenda, Allah anakuuliza wafanye nini hawa? Waangushwe mawe wasagwesagwe. Mtume Allah akasema, Allahumma ighfir li qaumi, ninachokuomba wasamehe watu wangu hawa, fa innahum la ya'lamun, hawa hawajui. Kwa hiyo viongozi wetu, si sote tunaofahamu mnaochokifanya, tutakielewa baadaye baada ya kumalizika. Lakini tahadhari, katika miradi hii ubadhirifu utapita, na mnalielewa vizuri hilo. Kuna watu wajanja wajanja wengi wanataka kukuharibieni kwa maksudi kabisa. Tunachokuombeni, simamieni, kuweni makini, kuweni madhubuti na msilegeze kamba. Allahumma warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum birahmatika ya zal jabbar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
La ilaha illallah.